Tumeweza kuweka kwenye fikra zetu na tukafanya utafiti wa jinsi gani ajira ambazo zimekuwa zikiendelea katika taifa letu, na imedhihirika ya kwamba sisi kama wapwani tumeendelea kuwa marginalized. Na nitazungumzia nukuu moja ya KRA, wakati hata kamati na hata majaji waliweza kusema wasimamishwe wasiajiriwe. Sisi kama wapwani tuliweza kupata watoto watatu kutoka huu ukanda mzima. So tunaenda kukaa na rais kumweleza masuala ya kuajiriwa kwa vijana wetu. Isisemekana kwamba ni watu wana apply online alafu watu wanaajiriwa ati kwa sababu sijui watu wetu hawa apply. Sisi tunajua watoto wetu wana apply, lakini ikifika kwenye shortlisting watoto wetu hawapati fursa hiyo. Na hiyo KRA tumepeana tu kama mfano, lakini KWS tunajua wameandika, NSSF wameandika na mashirika mengine mengi. Kwa hivyo sisi tumekubaliana, na hii si kauli ya Miraji, hii ni kauli ya wajumbe wa Pwani 42 ambao tuko kutoka huku. Tumekubaliana ya kwamba ni wakati tunaposema tunaachana na masuala ya ukabila, isiwe ni masuala ya ukabila katika kuteua mawaziri peke yake. Hata huku chini mashinani katika mashirika ya kiserikali watoto wetu wa Pwani waweze kuhusika. Na ile kasumba ya kusema kwamba watoto wetu they are not qualified, sisi tumekubali kuenda State House na list ya professionals wetu katika sekta zote ambazo tunajua wameajiri, ili kuwasilisha kwamba watakayemtaka watamchagua. Sisi hatuna uwezo katika sheria ya Kenya kuchagua ni nani atakayeandikwa, lakini tutapeana a list of professionals from the coast region ambao they are competent enough kuandikwa katika mashirika ya kiserikali.